إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tunaendelea na darsa yetu. Waqala Allah Ta'ala kaf ha ya ain sad, asema hii Qur'ani tukufu ambayo tunaizungumzia, ambayo aqida ya Waislamu ahlu sunnati wal jamaa tunaamini kwamba ni maneno ya Allah, jaat fihi hurufu muqatta'a fi awaili suwar. Ndani ya hii Qur'an zimekuja herufi zinazoitwa hurufu muqatta'a, na hizi hurufu muqatta'a mwanzo mwa baadhi ya sura za Qur'an, kama vile katika surati Maryam aya ya kwanza
Allah Subhanahu wa Ta'ala ameifungua hii sura kwa aya au kwa maneno haya, hizi hurufu muqatta'a: kaf ha ya ain sad. Lakini vile vile ziko sura nyingi ndani ya Qur'ani zimekuja na mfumo huu. Kwa mfano, miongoni mwa hurufu muqatta'a, zile herufi mithili ya hizi zilizokuja katika surati Maryam, mfano alif lam mim, hizi zinaitwa hurufun muqatta'a. Alif lam ra, alif lam mim sad, hizi ni hurufu muqatta'a. Alif lam mim ra, na mfano wake vile vile Taha, Yasin, Sad, Qaf, Nun, Ha Mim, Ain, Sin, Qaf, hizi zote ni hurufu muqatta'a. Taratan takunu hadhihi alhuruf, wakati mwingine zinakuwa herufi hizi alizoanza nazo Allah Subhanahu wa Ta'ala baadhi ya sura katika Qur'an harfan wahidan, wakati mwingine inakuwa ni herufi moja tu, kama hivyo qaf ni herufi moja, au sad au nun ni herufi moja tu amefungua nayo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakati mwingine inakuwa ni herufi mbili kama vile Yasin, Hamim, ni herufi mbili. Wakati mwingine zinakuwa ni herufi tatu, na bila shaka herufi hizi ni sehemu ya Qur'an. Kwa hiyo utaiona challenge jinsi ilivyokuwa ni kubwa katika Qur'an pale Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoonyesha kwamba haya ni maneno yake, na uthibitisho ni kwamba Qur'ani mfumo wake ni kwa herufi zile zile mnazozitumia nyinyi katika mazungumzo yenu, na nyinyi ni wataalamu wa elimu ya balagha, lakini wakashindwa kuleta hata herufi mfano wa hii Qur'an au kutunga tungo mfano wa hii Qur'an. Hii ni ushahidi wa wazi kwamba haya ni maneno ya Allah, ni kitabu ambacho ni muujiza, si katika tungo za kibinadamu, bali ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hizi alhurufu almuqatta'a, yani herufi hizi zilizokatwa imma moja moja au mbili au tatu au zaidi ya hivyo, hizi hurufu muqatta'a, baadhi ya wanawazuoni wana maneno katika kuzizungumzia hizi ambazo tumezitolea mfano.
Baadhi ya wanawazuoni wanasema katika kufasiri herufi hizi, mfano alif lam mim au ha mim au kaf ha ya ain sad, utakuta katika tafsiri za wanawazuoni wanasema Allahu a'lamu bimuradiha, Allah tabaraka wa taala ndiye anafahamu zaidi makusudio yake. La yatakallafuna al-ityana bimaaniha, hawajikalifishi kuzifasiri na kuleta maana yake kwa sababu maana yake hayajulikani. Kwa hiyo husema tu Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mwenye kufahamu maana yake. Hili ni kundi katika kundi la wanawazuoni. Lakini kuna kundi lingine katika wanawazuoni wanasema inna hadhihi alhuruf almuqatta'a, hakika herufi hizi ambazo Allah ameanza nazo baadhi ya sura hizi hurufu muqatta'a, isharatun ila al-i'jaz, ni ishara kwa kuonyesha umuujiza wa hii Qur'an, kwamba hii Qur'ani ni muujiza. Vipi hizi hurufu muqatta'a inakuwa ni muujiza? Kwamba huu ndio uchambuzi sasa na ufafanuzi kwa nini zimekuwa ni muujiza. Wanasema anna alqur'ana murakkabun min mithli hadhihi alhuruf, Qur'ani muundo wake imetengenezeka kutokana na hizi herufi moja moja au mbili mbili au tatu tatu. Wa antum ajaztum an ta'tu bi aqsari sura, kana kwamba Allah anawaambia hii Qur'ani mnayoinasibisha kuwa ni maneno ya Muhammad imeundwa au imetengenezeka kwa mfumo wa herufi kama hizi, na nyinyi mnaodai kwamba ni maneno ya Muhammad mmeshindwa hata kuleta sura moja. Sasa ikiwa Muhammad Mwarabu mwenzenu na lugha iliyokuja katika Qur'ani ni lugha hiyo hiyo mnayoitumia, ameweza kusema maneno haya, nyinyi mnashindwa vipi kusema maneno kama hayo aliyoyasema yeye? Kwa hiyo imekuja kama ni muujiza, na ndiyo maana walioshika msimamo huu kwamba hizi hurufu muqatta'a ndani ya Qur'an zimekuja kama taarifa ya kuonyesha kwamba hii Qur'ani ni muujiza. Walioshika msimamo huu katika wanawazuoni wakashahidisha, wakaleta ushahidi katika maelezo yao hayo kwamba ndiyo maana utakuta ndani ya Qur'an baada ya kuja hizi hurufu muqatta'a, maneno ambayo huwa yanafuata inatajwa Qur'an. Tutataja baadhi ya mifano. Kwa mfano tunakuta alif lam mim, aya ya pili, dhalikal kitabu la raiba fihi. Baada ya kutaja hizi hurufu muqatta'a alif lam mim, habari iliyokuja inaizungumzia Qur'ani, dhalikal kitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Fa ashara ila alqur'ani alkarim wa annahu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Baada ya kuzitaja hizi herufi, Allah akaashiria Qur'an na kuthibitisha kwamba haina shaka ni maneno ya Allah na ni mwongozo kwa wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Katika surati Sad, Allah subhanahu wa ta'ala aliposema Sad, aya iliyofuata wal Qur'anu dhikr, na hapa kwa hii Qur'ani yenye ukumbusho. Kwa hiyo baada ya harfu muqatta'a ikatajwa nini? Qur'an. Katika surati Qaf, Qaf, alafu wal Qur'anil Majid. Unaona wazi kwamba hujja yao wanayoitegemea kwamba hizi hurufu muqatta'a ni muujiza wa kuthibitisha kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah, haiwezi kawa ni tungo za wanadamu. Ndiyo maana Allah anapozitaja hizi herufi alafu hukizungumza kitabu hii Qur'an. Tayib, katika surati Shura Allah subhanahu wa ta'ala alipoanza na hizi hurufu muqatta'a akasema Hamim Ain Sin Qaf, alafu akasemaje? Kadhalika yuhi ilaika wa ila alladhina min qablika. Na wahi ni nini? Ni Qur'an. Kama hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anakupa wahi na aliwapa wahi waliokuwa kabla yako.
Vile vile hapa ishara katika Qur'an. Katika surati Hud, Alif Lam Ra, baadaye akasema tilka ayatul kitabil mubin, hizi ni aya za kitabu kilichokuwa wazi chenye upambanuzi. Na aya mfano wa hizi ni nyingi ndani ya Qur'an. Kwa hiyo wanawazuoni wametazama mfumo huu wa hii Qur'ani ilivyo, baada ya kuwa Mwenyezi Mungu anapotaja hizi hurufu muqatta'a alizoanza nazo katika baadhi ya sura, kisha anaitaja Qur'an kama ushahidi wa kuonyesha kwamba kitabu hiki mnachosema ni maneno ya Muhammad ni muujiza. Hii ni rai ya pili, na hii ndiyo rai ambayo ameishikilia Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, kwamba hii ndiyo rai ya sawa sawa. Allah amezitaja hizi hurufu muqatta'a kama dalili ya kuonyesha kuwa hii Qur'ani ni muujiza, na ndiyo maana wanadamu wameshindwa kuleta mfano wa hii Qur'an. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithli wad'u shuhada'akum min duni llahi in kuntum sadiqin fa in lam taf'alu wa lan taf'alu. Hii ni tahaddi ila qiyam saa. Tayeb, asema waftataha 29 suratan bil hurufi al muqatta'a. Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ni faida, amezianza ndani ya Qur'ani sura 29 kwa hurufu muqatta'a, sura ambazo zinaanza kwa mtindo huu wa herufi alif lam mim ha mim ain sin qaf kaf ha ya ain sad, ziko sura 29 ndani ya Qur'an. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam man qara'a al-Qur'ana fa'arabahu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yeyote mwenye kuisoma Qur'ani fa'arabahu, akaisoma kwa uzuri, akaisoma vile inavyotakiwa, ai aqamahu ala alwajhi alarabi min ghairi lahnin fihi, akaisoma Qur'ani kwa ufasaha kama ilivyokuja katika lugha ya Kiarabu, min ghairi lahnin fihi, pasina kukosea. Inakuwaje? Falahu bikulli harfin minhu 10 hasanati, katika kila herufi moja anayoisoma kwa usomaji huu, basi Allah subhanahu wa ta'ala anamwandikia 10 hasanati, mema 10. Wa hadha dalilun ala inayatihi bihi, na hii ni ishara juu ya kuonyesha namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallama ameipa inaya, ameipa umuhimu hii Qur'an. Ndiyo maana akataja malipo haya makubwa kwa mwenye kuisoma Qur'ani kwa usahihi, ghaddan kama unzil, kama ilivyoteremshwa. Lianna alhasanata bi'ashri amthaliha, kwa sababu jema moja ni sawasawa na mema 10 mfano wake. Fahadha fihi dalilun ala fadli itqani qira'ati alquran, na pia hadithi hii ni dalili juu ya fadla za kuisoma Qur'ani kwa uzuri. Kama kuna jambo la kupupia, ndugu zangu, basi inatakiwa watu wapupie kunyosha ndimi zao katika kuisoma Qur'ani. Kama kuna jambo ambalo ni la kutengewa muda na mtu akawa na pupa na juhudi za makusudi, ni swala zima la kujifunza Qur'an ili mtu aweze kuisoma kwa usahihi. Kisha akasema waman qara'ahu, na yule atakayesoma Qur'an walahana fihi, na akawa ni mwenye lahan, mwenye makosa ndani ya usomaji wake, falahu bikulli harfin hasana, yeye kwa herufi moja anapata jema moja. Yule anayesoma vizuri kama ilivyokuja, akajua ahkam zake, akajua makharij, akawa anaitoa kile herufi mahala pake, akaisoma Qur'ani vile inavyotakiwa kusomwa, kila herufi moja analipwa mema 10.
Huyu anayejitahidi akasoma, anakosea kosea, anapata tabu, yeye kwa herufi moja analipwa jema moja. Huyu ambaye anakosea, la yutqinuhu wala yu'ribuhu faqad yarfa'u al-mansuba wa yansibu al-marfu'. Wakati mwingine katika usomaji wake kwa sababu ya kutokujua na kukosea, wakati mwingine anaweza pahala pa irabu ya fatha yeye akaweka dhamma, na pahala pa dhamma akaweka fatha au kinyume chake. Huyu ndio anasema lam yu'ribuhu, hakuisoma kwa ule ufasaha wake wa Kiarabu ilivyokuja. Fahadha lahu ajrun ala qadri istita'atihi wa takallufihi, atalipwa kwa kadiri ya uwezo wake na ile juhudi anayofanya, lakini kosa lake kwa sababu ya juhudi zake ni lenye kusamehewa, atasamehewa. Imekuja katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almahiru bilqur'ani ma'a safarati alkirami albarara, yoyote ambaye ni mahir wa kuisoma Qur'ani, anaisoma kwa umahiri, huyu yuko kwenye levo, kwenye safu za malaika watukufu. Kisha akasema walladhi yaqra'u alqur'ana wa yatata'ta'u fihi wa huwa alayhi shaqqun falahu ajran. Ama yule anayesoma Qur'ani wa yatata'ta'u, anakwama kwama, anapata tabu, anahangaika, lakini haachi, falahu ajran, huyu anapata malipo mara mbili. Malipo ya kwanza ni ile juhudi yake, kung'ang'ana, anasoma, anakosea, anajitahidi, anajaribu hivyo, ndio wayatata'ta'u fihi, anakwama kwama, anababaika, huyu anapata malipo mara mbili. Malipo ya kwanza ni ile juhudi yake na kung'ang'ania na kuto kukata tamaa, na malipo ya pili ni ile juhudi ya kutaka kujua. Manake anakosea, anaelekezwa, anakwenda, anakwama hivyo. Na hapa hadithi hii inaonyesha namna gani Mtume sallallahu alayhi wasallam ameipa umuhimu Qur'ani na kwamba watu wapupie katika kuifahamu. Kwa hiyo sababu ya kutaja hadithi hii imekuja kuonyesha kwamba haya maneno tunayoyasoma, ukishika Qur'an ukaanza kusoma bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim wa hakadha, wakati unasoma haya maneno unayoyasoma ni maneno ya Allah. Hii sauti ni sauti yako wewe msomaji, ni sauti yako, lakini kile kinachosoma unachokitamka alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idhan almaqru'u fa huwa kalamullah, kile kinachosomwa ni maneno ya Allah. Walqira'atu, na kusoma kwenyewe, amalun lilqari, hii ni kazi ya msomaji. Kwa hiyo kuna vitu viwili hapa, kuna kile chenye kusomwa na kuna ile kazi ya kusoma. Kule kusoma ni kazi, ni juhudi za msomaji. Kile kinachosomwa ndiyo maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walidhalika yatluhu bisautin hasanin wa bisautin ghairi hasanin. Ndio maana yuko mwenye kuisoma Qur'ani kwa sauti ikawa nzuri, mwingine sauti yake sio nzuri. Hii sauti sio sauti ya Mwenyezi Mungu, lakini maneno ni maneno ya Allah Tabaraka wa Taala. Wanawazuoni wanakwenda mbali zaidi katika kuchanganua ili tupate kufahamu vizuri. Unaposema, yani usije ukaitakidi kwamba ukianza kusoma kwamba hii sauti inayotoka na haya yenye kusoma yote ni maneno ya Allah. Sauti ni ya wewe msomaji. Maneno unayoyasoma ndiyo maneno ya Allah Tabaraka wa Taala. Kisha akasema waqala alayhi salatu wassalam, na amesema Mtume wa Allah sala na salam zimwendee, iqra'ul qur'ana, isomeni Qur'an, qabla an ya'tiya qaumun, Na hizi ni katika bishara au ni katika ikhbar, ni maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ya mambo yatakavyokuwa, mambo yatakayojiri. Anabashiri utafika wakati huo. Isomeni Qur'an kabla an ya'tiya qaumun, kabla hawajaja watu, yuqimuna hurufahu, watakuwa wanaisoma Qur'an wanasimamisha herufi zake, manake wanaisoma vizuri ilivyo. Anasema yuqimuna hurufahu, watakuja watu wanaisoma Qur'ani wakasimamisha herufi zake, iqamata sahami, kama usimamishaji wa mshale. Yani mtu anapochukua mshale akauweka kwenye upinde vile unavyokuwa umenyoka, basi watakuja watu wanaisoma Qur'ani hivyo vizuri kabisa pasina kukosea. Lakini hii sio sifa kwao, sio Mtume anawasifu. Lakini angalia yafuatayo, akasema la yujawizu taraqiyahum, lakini hii Qur'ani wanayoisoma vizuri haivuki shingo zao, haivuki mishipa yao ya shingo. Bimaana hii Qur'ani haingii kwenye nyoyo zao, haina athari yoyote kwenye nyoyo zao. Lakini ukimsikia anasoma masha Allah, msomaji mzuri kabisa, ahkamu tajwid, sauti masha Allah, lakini hii Qur'ani haivuki at-taraqi. Kisha akasema yataajjaluna ajrahu, wanaharakia malipo ya kuisoma hii Qur'an, wala yataajjalunahu, lakini hawaicheleweshi hii Qur'ani, kwa maana haina tadabbur, haina mazingatio, kwa sababu haivuki ikaenda kwenye nyoyo zao. Hadha alhadith dhukira baada alhadithi fi fadli alquran. Hadithi hii imetajwa baada ya kutaja fadhila za kuisoma Qur'ani ambazo tumeziona katika hadithi iliyotangulia. Mtunzi wa kitabu hiki baada ya kutaja hadithi hii inayoonyesha mwenye kusoma akajitahidi akapatia, yuko level za juu kabisa katika safu za malaika, alafu na yule anayejitahidi anakwama kwama anapata malipo. Kisha akataja hadithi hii katika kuonyesha nini? Bala aliposema man qaraa alqur'ana fa'arabahu wa aqamahu 'ala alwajhi al-lughawi as-sahih alladhi nazala bihi falahu 'ashru hasanatin bikulli harf, atakayesoma Qur'ani kwa uzuri kama ilivyokuja katika lugha ya Kiarabu iliyokuwa fasaha, na kwa sababu Qur'ani imeteremka bilisani na arabiyin mubin, akaisoma hivyo anapata kwa kila herufi mema 10. Lakin fi hadha alhadith yubayinu annahu laysa almaqsud mujarradu tilawa, makusudio yaliyotajwa kwenye hadithi ile sio mujarradi wa kusoma tu, yani ukawa tu unaisoma Qur'ani vizuri, sio makusudio yake. Wa innamal maqsud, isipokuwa kilichokusudiwa katika hadithi hiyo na malipo hayo yaliyotajwa, atilawatu liajli al-amali bilQur'an, ni kusoma kwa malengo ya kutaka kuifanyia kazi, sio malengo watu wajifunze kuisoma Qur'an na sauti nzuri na ahkam za Qur'ani. Taban hadha matlub, inatakiwa hii, lakini lengo lake ni nini? Min ajli al-amali bilQur'an, kwa ajili ya kuifanyia kazi. Fatilawatu wasilatun, kwa hiyo inakuwa kule kuisoma vizuri ni nyenzo ya kufikia lengo. Manake kuna wasila alafu kuna hadaf ila alwasila, kuna nyenzo za kukufikisha kwenye lengo. Lengo la Qur'ani tuisome, tuifanyie kazi. Kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayati, hili ndiyo lengo. Kitabu hiki Qur'ani tumekiteremsha kwako kikiwa kimebarikiwa, liyadabbaru ayatihi, ili watu wachukue mazingatio katika aya zake, wazifanyie kazi. Ndiyo lengo. Fatilawatu idhan wasila, kule kuisoma Qur'an ni wasila, ni nyenzo, ni sababu ya kufikia kwenye lengo. Walghayatu, Lakini malengo sasa ambayo ndio inatakiwa tuyafikie, hiya al-amalu bil Qur'anil Karim, ni kule kuifanyia kazi. Fala tahsabanna hadha al-ajra litali ala mujarrad tilawati faqat. Kwa hiyo usije ukaielewa ile hadithi tuliyoitaja nyuma, mwenye kuisoma Qur'ani fa'arabahu, akaisoma vizuri, anapata kwa herufi moja mema mangapi? 10. Asema usidhani malipo haya ni kwa yule msomaji tu. Hapana. Wa illam ya'mal bil Qur'ani, hata kama hakuifanyia kazi. Bal hadha al-ajr, bali malipo hayo yaliyotajwa kwenye hadithi, liman yatlu al-Qur'ana wa ya'malu bihi, ni kwa yule anayeisoma Qur'ani kisha akaizingatia na akaifanyia kazi. Kwa hiyo utaona wazi kwamba sisi bado tuko mbali sana na hii Qur'an. Kila mmoja kwa nafasi yake, bali linsanu ala nafsihi basira. Unaweza ukakaa ukajiuliza ni aya ipi katika maneno ya Allah katika sura 114 ni sura gani ambayo mimi naweza kushuhudisha au nikashuhudia katika nafsi yangu kwamba hii mimi naifanyia kazi. Kaa tu utafakari, utagundua kwamba Qur'ani tunaisoma, tunaamini ni kitabu chetu, ndiyo mwongozo wetu, lakini je, tunaifanyia kazi? Kila mmoja ana majawabu katika hili. Walihadha yaqulu jalla wa ala, na kwa sababu hii ndiyo maana Allah tabaraka wa taala anasema katika surati Fatir, innal ladhina yatluna kitaba Allah, hakika wale ambao wanakisoma kitabu cha Allah, alafu natija wa aqamu sala, wakasimamisha sala, wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, wakasimamisha sala na wakatoa sehemu ya vile tulivyowaruzuku, wakatoa kwa siri na wakatoa kwa waziwazi. Namna zote mbili ni sahihi. Yarjuna tijaratan lan tabur, hawa wanatarajia biashara isiyokuwa na hasara mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu wamekifanyia kazi kitabu cha Allah, wameisoma Qur'an na wakaielewa, wakaifanyia kazi. Liwafiyahum ujurahum, ili Allah tabaraka wa taala aje kuwalipa wafian kamili malipo yao, awalipe malipo yao kamilifu. Wayazidahum min fadlihi, na Allah apate kuwazidishia katika fadhila zake. Yani atawalipa kwa mujibu wa utendaji wao kamili, alafu awape na nyongeza. Innahu, hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala, ghafurun, ni mwingi wa kusamehe, shakurun, ni mwingi wa shukurani. Lam yaktasir ala qawlihi. Kwa hiyo sasa hebu tuiangalie hii aya vipi imetumika kuonyesha kwamba lengo la Qur'ani ni kwamba tuisome tuifanyie kazi. Anasema lam yaktasir ala qawlihi yatluna kitab Allah, innal ladhina yatluna kitab Allah, hakika wale ambao wanakisoma kitabu cha Allah. Ilikuwa inatakiwa kama ingelikuwa kusoma tu inatosha, yaje hayo yaliyoahidiwa. Innal ladhina yatluna kitab Allah, hakika wale wanaokisoma kitabu cha Allah, ingetajwa yarjuna tijaratan lan tabur, wanataraji kwamba wamefanya biashara isiyo na hasara. Lakini sio tu kusoma, wa aqamu sala wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya. Kwa hiyo natija ya utendaji huu imetokana na usomaji wa Qur'ani. Wameisoma Qur'an wakaielewa, wakayakuta maamrisho ya sala wakasali, wakayakuta maamrisho ya kutoa sehemu ya vile walivyoruzukiwa wakatoa. Hawa ndio wanapata malipo hayo yasiyokuwa na hasara. Kwa hiyo Allah amesema yatluna kitab Allah wa aqamu sala wa anfaqu mimma razaqnahum la budda ma'al qira'ati min al-amali bil Qur'anil Karim. Kwa hiyo pamoja na kusoma, lazima huku kusoma kusuhubiane na nini? Na utendaji, ili hayo malipo yaliyoahidiwa yapate kukamilika. Kwa hiyo tunayasema haya, lengo na madhumuni Tuelewe majukumu yetu upande wa kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wajibu wetu upande wa Qur'an, sio tu kuisoma, kuisoma na kuizingatia. Tukishazingatia, natija ni kuyafanyia kazi tuliyoyazingatia. Au qira'ati alqur'ani litaakuli bihi, asema au sio malengo kwamba mtu aisome Qur'ani litaakuli bihi, ili aweze kuifanya ni sababu ya kuishi, kama yafalu ba'dhu almuntafi'in min ta'jiri anfusihim, kama wanavyofanya. Sheikh anatoa mfano hapa, kama wanavyofanya baadhi ya watu ambao wameijalia hii Qur'an ni sehemu ya maisha yao. Vipi? Min taajiri anfusihim, ambao wameziajiri nafsi zao, litilawati fil maatimi, kusoma Qur'ani kwenye hitma, wal hafalati, na kwenye hafla, wala lahum hirfatun illa hirfatu tilawa, na watu hawa wakawa hawana kazi nyingine isipokuwa hii tu ya kusoma Qur'ani wapate malipo. Wa hum min ab'adi an-nasi 'anil 'amali bil Qur'an, wakati wanafanya hayo ukiwatazama ni watu ambao wako mbali kabisa na kuifanyia kazi Qur'an, lakini wakisoma masha Allah. Bal ba'dhum, bali baadhi yao, qad la yusalli, unaweza ukamkuta mtu haswali, lakini kwenye shughuli anaitwa kwa sababu anajulikana ni qari mzuri, aje kuwaburudisha watu. Lakini nini natija ya kuisoma Qur'ani? Hata swala hasali. Fahuwa hasanu tilawa wa hasanu as-saut, ni mzuri wa usomaji, ni mzuri wa sauti, walakinahu la ya'mal bilqur'ani wala yusalli, hana chochote anachokifanyia kazi katika maneno ya Allah, hata swala. Wa inna mattakhadha tilawata alquran, isipokuwa amejalia ule usomaji wake wa Qur'an na sauti yake hirfatun yataakkalu biha, ni kazi kwa ajili ya kutafuta riziki. Hadha, mtu wa namna hii, alayhi alwa'du shadid, ana makemeo makali sana kwa Allah, biannahu min alladhina la yatajawazu alqur'ana taraqiyahum. Huyu anakuwa katika jumla ya wale ambao amewasema Mtume sallama, isomeni Qur'an kabla hawajaja watu ambao wataisoma Qur'ani vizuri, lakini hii Qur'ani la yujawizu taraqiyahum, itakuwa haivuki shingoni mwao, yani la yasilu ila qulubihim, haifiki katika nyoyo zao, wanaisoma kwa ndimi zao na malengo yao ni mengine, na haifiki katika nyoyo zao, wal iyadhu billah. Kwa hiyo tunafahamu kwamba malengo ya Qur'an ni tadabbur, mazingatio. Wa aidan baadhi an-nas yatlu al-Qur'an, na baadhi wengine katika watu wanaisoma Qur'an, wa yutqinu tilawa, na tilawa yake ni nzuri kabisa, wa yuqimuhu iqamata as-sahm, wa huwa yutqinu al-qira'ata jayidan walakin la yafhamu al-ma'na. Hili ni kundi lingine. Kuna wale ambao wanaisoma Qur'ani vizuri kabisa, ahkamu tajwid anazijua, tilawa yake ni nzuri, sauti yake ni nzuri, lakini hana chochote anachofahamu katika yale anayoyasoma. Hajui chochote, hajui maamrisho, hajui makatazo, lakini anasoma Qur'an. Au yastadillu bilQur'an, au anaweza kuwa anafahamu lakini kidogo, alafu anaitumia istidlali hii Qur'an ala ghairi alwajhi sahih, pahala ambapo si pake. Yani anaichukua aya anaiweka sio mahala pake. Akatoa mfano kama tafalu alkhawarij, kama makhawarij vile wanavyofanya. Asema fal khawarij min akthari an-nasi tilawatan lilquran, makhawarij wanaisoma sana Qur'an lakini hawakuielewa Qur'an, na aya wakazifasiri sio tafsiri yake, wakaziweka mahala sio mahala pake, na ndiyo maana misimamo yao na maukifi yao al-khuruj ala ulati al-umur wa itharati al-balbala.
Kaida yao na manhaji yao ni kuamsha fitna katika jamii. Kwa nini? Kwa sababu zile aya ambazo zimeeleza au zile aya wanazozitumia wanaziweka mahala sio pake. Matokeo yake ni kuamsha fitna katika mujtama, sawa sawa iwe ni mujtama wa Kiislamu au katika mazingira mengine yoyote. Ndio maana utakuta manhaji yao al-khuruj ala ulati al-umur, kutoka katika taa ya viongozi, kutoka katika taa ya watawala, kwa hujja ya aya ambazo wanazifasiri sio tafsiri yake, wanaziweka sio mahala pake. Na hii ni kutokana na nini? Kwamba mtu anaisoma Qur'ani haelewi maana yake, wala yatafaqahu fi kitabillah, na hana fursa au hana muda wa kusoma na kujifunza kitabu cha Allah, wala yahtamu bitafsir hatta ya'mala bihi, hata ile ihtimam na tafsir hana. Takupa mfano, unaweza ukakuta watu wanabishana katika aya miongoni mwa aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala, alafu ukamuuliza mtu, wewe huu msimamo au hii tafsiri unayoisema umesoma kitabu gani? Hakuna. Na watu pengine mmebishana mpaka mishipa ya shingo imesimama, lakini hakuna yeyote katika hao wenye kubishana ambaye labda karejea anasema haya maneno ameyataja Ibn Kathir au maneno haya ameyataja mwanazuoni Ibn Jariri Tabari. Watu wanabishana. Haya ni makosa na ni matatizo, na ndiyo yanatuletea matatizo mengi makubwa. Kwa hiyo kuisoma Qur'an kuna mambo yanatakiwa yazingatiwe. Jambo la kwanza, ihtimam na Qur'ani, usomaji wake. Tuipe ihtimam Qur'ani kuisoma. Kwa hiyo kazi ya kwanza katika Qur'an au wajibu wetu kwanza, zifanyike juhudi za makusudi watu kujifunza usomaji wa Qur'ani. Hatua ya kwanza. Tukishaijua kuisoma Qur'ani vilivyo, tukaielewa, tukawa tunaisoma kwa usahihi ghaddan kama unzil. Hatua ya pili, al-inayatu bitafsir. Hatua ya pili, tufanye ihtimami ya kujua tafsiri ya Qur'ani na muradi wa Allah katika maneno yake tufahamu. Na hatua ya tatu sasa inakuja al-amalu bihi, kuifanyia kazi. Kwa hiyo katika kuiendea Qur'ani, katika kuisoma Qur'ani, tuna hizi ngazi tatu. Ngazi ya kwanza, watu wajifunze Qur'ani, waitengee muda, kuwe na ihtimamu kubwa sana kufahamu itqanul qiraa, isome Qur'ani vizuri kama vile ilivyo. Alafu baada ya hatua hiyo, hatua ya pili ije sasa kuelewa maana yake. Haya maneno ambayo umeelewa unayasoma, maana yake nini? Bila shaka ukielewa maana utayafahamu maamrisho, utayafahamu makatazo, unaingia katika utendaji. Na ndiyo maana masahaba walikuwa na utaratibu wao, walikuwa wakisoma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aya 10 tu. Hizi aya 10 wanazisoma, wanaelewa itqanul qiraa, wanajua kuzisoma vizuri. Wakishaelewa wanajifunza halali zake na haram zake, kisha wanazitia katika utendaji, alafu ndio wanachukua 10 nyingine. Fata'allamu alqur'ana wal amala jami'an. Kwa hiyo wakachukua vitu vili kwa wakati mmoja, wakaelewa Qur'ani na wakaingia kwenye utendaji moja kwa moja. Lidhalika kana ahaduhum qur'anan yamshi ala wajhi al-ard. Ilikuwa masahaba kama wanavyotajwa wasifu wao, ukimuona anatembea ni Qur'ani inayotembea juu ya mgongo wa ardhi, kwa sababu maisha yake ni Qur'an, uongeaji wake ni adabu zilizoelekezwa na Qur'an, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala akinukuu wasia wa Luqmanul Hakim akimuhusia mwanaye, waghdud min sautik inna ankara al-aswati la sautul hamir. Sasa mtu akisoma hii aya kwamba Qur'ani inatufundisha kuinamisha sauti zetu tunapozungumza, huwezi ukamkuta anapayuka na kusema kwa sauti za juu. Wala tamshi fil ardi marha, usitembee katika ardhi kwa maringo. Huwezi ukamkuta mtu ana mitembeo na miondoko ile ambayo ni ya kihuni ya watu wasioelewa. Kwa nini? Kwa sababu Qur'ani imemfunda, imemtengeneza. Kwa hiyo tuna jukumu la upande wa hii Qur'an tunapojifunza au tunaposomesha Qur'an, Hatua ya kwanza, yani tuwe na khatawati. Hatua ya kwanza, tuisomeshe Qur'ani watu waijue kuisoma vizuri. Lakini hatua ya pili ni kuhakikisha hii Qur'ani iliyojulikana usomaji wake tuje kuwaelewesha maana yake. Na ndiyo maana ni vizuri hata katika hizi maraki za kuhifadhisha Qur'ani, watu wakishahifadhi Qur'ani kuwe na mpango maalum wa kuhakikisha hawa waliohifadhi Qur'ani wanaelewa maana yake, ndio natija itapatikana. Wa ila tunaweza tukawa na mahufadhi wamehifadhi Qur'an, lakini ukikutana naye mtaani unashangaa. Wengine wanakuwa ni wasanii, ni hafidhul Qur'an, ni msanii, kwa sababu haelewi. Yani yeye amehifadhi tu mambo yako kichwani, lakini hajui anaambiwa nini, anakatazwa nini. Kwa hiyo ndio maana nilisema hata katika darasa iliyotangulia, sisi tuna wajibu wa kurejea upya tukaangalia tumekosea wapi upande wa hii Qur'an. Alafu vile vile madarisi zetu ifike pahala kuwe na malengo ya kuleta natija hii Qur'an, sio mujarradi wa kutakharajisha tu watu. Huyu ametakharaj, huyu ametakharaj, huyu ametakharaj, amemaliza huko, amehifadhi Qur'an, ametakharaj thana, ametakharaj kadha, lakini ukimtazama hana athari hata moja ya Qur'an. Kisha asema kuhusiana na wajibu wetu upande wa Qur'an, amenukua hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, ni kipande cha hadithi katika hadithi ya Abi Malik al-Ash'ari ambaye ameitaja Imam Ahmad katika musnad wake, kadhalika Imam Muslim ameitaja na Imam Tirmidhi. Wal Qur'anu hujjatun laka au alayka, Qur'an itakuwa ni hoja yako au ni hoja dhidi yako. Vipi inakuwa Qur'ani ni hoja yako? Qur'ani itakuwa ni hoja yako ukiifanyia kazi, ukiisoma ukaielewa, ukaifanyia kazi, na itakuwa ni hujja dhidi yako illa mta'mal bihi, kama haukuifanyia kazi. Asema lam ta'mal bihi fil aqida, unaweza ukaisoma Qur'ani lakini aqida yako ni khilafu ma yadullu alayhi alquran. Unasoma Qur'ani lakini aqida ulionayo ni kinyume na maelekezo ya aqida ya Qur'an. Unasoma Qur'an lakini ni tariku sala, ni kinyume na maagizo ya Qur'an. Unaisoma Qur'an haujiepushi na yale yaliyoharamishwa na Qur'an. Bila shaka Qur'an itakuwa ni hujja dhidi yako, sio hujja kwako. Bali yajibu al-iltifatu ila kitabillah, ni wajibu wetu kukigeukia kitabu cha Allah, wal inayati bihi, na kitabu cha Allah tukakipa umuhimu wake unaotakiwa. Walaysa almaqsud, lakini sio makusudio yake ataghanni bihi wa tahsinu saut, sio kuisoma tukaipamba na sauti zetu, wa jalbil mustami'in, na kuwasogeza karibu watu wakasikiliza. Ma hadha huwa almaqsud, haya sio malengo ya Qur'an. Almaqsud, malengo ya Qur'an, al'amalu wal khashya wal khawf. Lengo lake Qur'ani ni watu waifanyie kazi, izalishe khashya, unyenyekevu, izalishe hofu ya kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Na ndiyo maana Allah jalla wa ala ameeleza katika surati al-Anfal aya ya pili, innamal mu'minun, hakika ya waumini wa sawasawa, alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, ni wale ambao pindi atajwapo Allah nyoyo zao huogopa. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na pale wanaposomewa aya zake Allah, zadatuhum imana, huwa zinawaongezea imani. Haya ndiyo makusudio. Ukiisoma Qur'an ikuongezee khashia, na ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam inaelezwa annahu kana idha qaraa alqur'ana fi salah, Mtume sallallahu alayhi wasallam ilipokuwa anasoma Qur'ani katika swala yake, yusma'u li sadrihi azizun, Ka azizil mirjal, ilikuwa inasikika sauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kifuani kwake kana kwamba ni chungu kinatokota, minal buka alayhi salatu wassalam, kutokana na ile usomaji wenye mazingatio na khashia na anavyolia Mtume sallallahu alaihi wasallam pale anapoisoma Qur'an. Kwa nini? Kwa sababu ni usomaji wenye tadabbur, wenye mazingatio. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposikiliza usomaji wa Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu wa arda akisoma surati An-Nisa, riwaya zinaonyesha Mtume alimwambia Abdullah ibn Mas'ud, nisomee Qur'an. Akasema Ibn Mas'ud, ya Rasulullah, mimi nikusomee wewe Qur'an, wa alayka unzil, hii Qur'an umeteremshiwa wewe ya Rasulullah. Mtume akasema, inni uhibbu an asma'ahu min ghairi, mimi napenda nisikilize hii Qur'ani kwa mtu mwingine akisoma. Akaanza kumsomea suratul Nisa hata idha jaa ila hadhihi al-aya, mpaka alipofika katika aya hii, fa kaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid waji'na bika ala haula'i shahida, aya ya 41 katika surati Nisa. Itakuwa vipi siku hiyo ya kiyama wakati tutakapouleta kila umma na shahidi wake? Kila umma utakuja na shahidi wake, yani mitume wataletwa kuzishuhudia nyumati zao. Waji'na bika ala haulai shahida, na tukakuleta we Muhammad ukiwa ni shahidi juu ya hawa ummati wako. Haya maneno yalimfikisha mbali sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam li Ibn Mas'ud, hasbuk hasbuk, akamwambia inatosha inatosha ewe Ibn Mas'ud. Ibn Mas'ud anasema faltafattu, nikamgeukia Mtume, fa idha ainahu tadrifani, mara ninamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam macho yake yanabubujikwa na machozi kwa sababu ya tadabbur na mazingatio. Tuhitimishe kwa kusema hii Qur'ani bado hatujaipa haki yake. Tulikuwa tunaeleza maelezo ya kuonyesha kwamba hii Qur'ani ni maneno ya Allah na sio maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama walivyodai wapinzani wa Qur'an, na ushahidi wa kimazingira na uhalisia unathibitisha hivyo. Sasa kama ni maneno yake, mbona nyinyi hamleti kama hayo maneno yake? Lakini tukazisoma dalaili nyingi zinazoonyesha kuwa ni maneno ya Allah, kisha tukaonyesha sasa nini wajibu wetu upande wa hii Qur'an. Ukweli tunaisoma Qur'an, tunaihifadhi Qur'an, tunaitumia Qur'an katika sala zetu, tunaitumia Qur'an katika mambo mbalimbali, minasabati, lakini hii Qur'an hatujaiendea vile inavyotakiwa. Kwa hiyo ufike wakati turudi tuitazame upya hii Qur'ani kwa mtazamo mwingine. Wakati tunapoisoma tuisome, tuhakikishe kuna juhudi za makusudi kwamba tuisome vizuri kama ilivyo, lakini hatua ya pili tuelewe maana ya hayo tunayoyasoma, hatimaye tutaingia kwenye hatua ya tatu ya kuifanyia kazi. Subhanakallahumma wa bihamdik,
Nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.